Mheshimiwa Masache Kasaka atafuatiwa na Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa. Mheshimiwa Idi Kasim Idi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, mimi kupata nafasi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya madini. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na watendaji wake kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inazidi kukua siku hadi siku. Lakini pia niweze kuipongeza wizara kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kuifanya kuwawezesha wachimbaji wadogo waendelee kushiriki kwenye uchumi wa madini ambao unawawezesha na wao kuweza kushiriki kwenye uchumi huu katika kujitafutia riziki na kuweza kulipa kodi. Wachimbaji wadogo hawa wameweza kuendelea na wameweza kuwezeshwa katika kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ya kufanyia kazi, wanapata leseni ambazo maeneo yanaonekana na madini wanaweza kupatiwa leseni hizo, lakini pia semina mbalimbali ambazo zinatolewa na wizara hii pia tuwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameendelea kuifanya. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, tumeona kwamba kazi nzuri inaonekana kufanyika na kazi hii inayofanyika na wizara inapelekea hata maduhuli ya serikali pia inaweza kuongezeka. Tukiangalia mwaka wa fedha uliopita, kiasi cha fedha ambazo kiliingizwa na mwaka huu wa fedha zaidi ya asilimia 4 zimeweza kuongezeka. Hii ni kazi kubwa sana na wizara maana yake inaweza kuchangia kwenye pato kubwa la taifa. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi kubwa hii nzuri inaendelea kufanyika, tunapongeza pia wizara kuhakikisha kwamba wameendelea kuzishirikisha taasisi za kifedha. Taasisi za kifedha hizi zimeenda kuwaona wachimbaji wadogo kuweza kuhakikisha kwamba wanapata mikopo midogo midogo inayowawezesha waweze kupata vifaa, na vifaa hivi vinawezesha wao kuweza kurahisishia uchimbaji wao. Lakini pamoja na taasisi za kifedha kuweza kuwapatia wachimbaji wadogo, lakini bado masharti ya taasisi za kifedha hizi bado yamekuwa magumu kuwawezesha wachimbaji wadogo wao kuweza kunufaika. Tuiombe wizara kwa kazi kubwa wameendelea kuifanya hii, waendelee kuongea na taasisi za kifedha hizi, mabenki na taasisi nyingine, waregeze haya masharti waliokuwa nayo ili kuwawezesha sasa wachimbaji wengi wadogo, hasa wale wa chini kabisa, waweze kunufaika. Leo hii wachimbaji wadogo ambao wananufaika ni wale ambao wanaweza kupata maskaveta, mabuldoza pamoja na matipa yale makubwa. Lakini tunataka tushuke chini zaidi kwa wale wachimbaji wadogo ambao wanaweza wakapata fedha ya kununulia makarasha, wakapata fedha kujenga planti na vitu vingine kama hivyo, ili mzunguko huu wa fedha uweze kwenda kwa wachimbaji wengi zaidi na wao pia waweze kuwezesha kiuchumi, waweze kulipa kodi zitakazosaidia kwenye nchi yetu hii. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwezeshwa huku wachimbaji, lakini taasisi za GST iendelee kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba inaendelea kufanya tafiti hizi na tafiti hizi ziweze kushuka kwa wachimbaji wengi wadogo na walio wa chini. Leo hii tafiti nyingi ambazo zinafanyika zinaishia kwenye makabrasha ofisini. Niombe sana taasisi ya GST iweze kufanya kazi hii na ihakikishe inatoa kwenye lugha nyepesi na rahisi ambazo zitaweza kuwafikia wachimbaji wetu wa kule chini, ziweze kufikia kwenye ngazi za mkoa, kwenye ngazi za wilaya, na wachimbaji wetu wa kule Nyang'hwale, wachimbaji wetu wa Chunya, wachimbaji wetu wa Matunda, Sangambi na maeneo mengineyo waweze kuzipata hizi na waweze kunufaika pamoja na hiyo. Mheshimiwa Spika, tumeona taasisi ya GST iliyochukua ushauri wetu. Mwaka jana tuliwaambia hapa waanzishe maabara kwenda kwenye mikoa yetu. Nashukuru sana nimeona kwenye taarifa hapa maabara hizi sasa zimeanza kuanzishwa. Tumeona Geita kule zimefunguliwa maabara hizi, na niombe sasa serikali kwa kuwa imeanza kufungua maabara hizi, na sisi watu wa nyanda za juu kusini, watu wa mkoa wa Mbeya na hasa wilaya ya Chunya ambako ndio wachimbaji wakubwa sana wa dhahabu, na tuhakikishe kwamba maabara hizi sasa zinaenda kule kuanzishwa haraka zaidi, ili wachimbaji wetu hawa wapeleke sampuli zao pale, wawe na uhakika na kile ambacho wanaenda kukichimba. Pamoja na hayo lakini pia hata ule uchorongaji, nimeona hapa wameagiza mashine za uchorongaji. Mashine hizi zitakazofika tuhakikishe kwamba zinaweza kuwafikia wachimbaji wetu hawa. Wachimbaji wengi wanachimba sasa hivi katika hali ya kubahatisha, hasa wale wachimbaji wadogo. Leo GST wanasema kwamba wanaboresha kanzidata yao ya miamba. Ni jambo zuri sana, lakini kuboresha peke yake haitoshi.
Waboreshe hizi kanzidata na taarifa hizi za miamba ziweze kuwafikia wachimbaji wengi wadogo. Wachimbaji hao watakapoweza kupata taarifa ambazo ziko nzuri na sahihi, ndivyo watakaweza kuongeza uzalishaji wao, na wakiongeza uzalishaji wao ndivyo ambao wataweza kulipa kodi kwa serikali na serikali itazidi kupata mapato na tutaona nchi yetu itazidi kupaa zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Sekunde 30.
Basi nitaleta mchango wangu kwa maandishi, lakini nipongeze na ninaunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.